E bwana, mambo ni vipi ma people, ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa nasogezea na vitu ambao vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana nakusogezea issue ambayo imeweza kuonekana bwana inazidi kwenda viral sana ikimhusu superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz tokea aweze kuingia rasmi kwenye movie hii ya Young Famous Africa tokea season 1 mpaka right now season 2, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo ameweza kuyafanya. Na kwenye hii season 2 bwana Diamond Platnumz ameonekana ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana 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 katika namna ya kuweza kuishi ile karakta yake ambayo imemtaka aweze kuishi katika namna hiyo. Of course imeweza kuwafika kwa watu wengi sana na imeweza kuwagusa watu wengi sana kiasi cha kwamba bwana mpaka moja kati ya artists ambaye of course ni mkubwa sana kutokea Nigeria na anafanya vizuri sana sana kutokea kipande cha Nigeria kuweza kurecognize that na kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana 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 kutokea hapa 255 na haswa kwenye movie hii ya Young Famous Africa. So huyu ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ni mwandaji wa sherehe ambaye of course amekuwa akiandaa sherehe makubwa sana na anaitwa Don Eazi au bana, ni founder wa Empower Africa, lakini pia The Direct Rail, lakini pia na Chop Life Sound System na Chop Life Gaming au bana. Hivi ni vitu ambavyo of course kwake amekuwa akivifanya na ndio biashara yake kubwa. So ameweza kuagree uwezo mkubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz wa kuwa versatile. Nikizungumzia versatile ni uwezo wa kuweza kunyambulika, ni ana uwezo wa kufanya muziki, lakini pia ana uwezo pia wa kuweza kuigiza kama hivyo ambavyo ameweza kufanya kwenye Young Famous Africa, moja kati ya movie ambayo right now inapewa attention kubwa sana haswa na country nyingi kutokea hapa Afrika, lakini pia na nje ya Afrika kwenye kipande cha Netflix pale. So ameweza kuandika ujumbe huu hapa na kuweza kuweka wazi ya kwamba ameweza kukubali uwezo mkubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz kwa kuandika kama ifuatavyo kwamba Diamond Platnumz one kill me for this Young Famous and Africa. Akasema Lamon my G just day on full cruise, au sio bana? Hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekubali uwezo wake wa namna ambavyo ana explain, namna anavyojibu maswali, namna ambavyo anakuwa very funny na dramatic kwenye hii Young Famous Africa ambayo of course season 2 yake imekuwa ni very hot na Diamond Platnumz ameweza kuchukua nafasi kubwa sana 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 sana. So hii inaonyesha talent ya Diamond Platnumz bwana haipo tu kwenye muziki, ipo tu pia kwenye masuala ya uigizaji. Ndio kitu pekee pia kinachozidi kumfanya Diamond Platnumz anafika katika piki ya hali ya juu sana, anazidi ku elevate, lakini pia anaendelea kuwa mkubwa kila siku, kwa sababu kuna watu ambao wanamjua Diamond Platnumz kupitia movie hii ya Young Famous Africa, lakini pia kuna watu ambao of course wanazidi ku fall in love na Diamond Platnumz kupitia movie hii ya Young Famous Africa. So anazidi ku create mashabiki ambao wako real kwa kiasi kikubwa sana. That's why tumekuwa tukiona akiweza kuposti hashtag zile za watu mbalimbali wakiweza kutumia meditation zake za words ambazo alikuwa anazispeak kwenye Young Famous Africa, wao wakiwa wanazimeditate kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni kuonesha love kwamba anakubali kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better.